Yesu. Haleluya. Binafsi ninataka nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la mwaka huu, kwa sababu sio tu limekuwa neno, lakini linaanza kuleta matokeo mapema kabisa, mwanzo kabisa wa mwaka. Mtakumbuka tu ya kwamba kama kanisa tangu limeokoka mahali hapa, baba yetu amekuwa na mzigo wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo kila mwanamito wa baraka anaingia kwenye huo mfumo au kwenye hayo maono ya baba yetu ya kuhakikisha tunahubiri Injili kwenye nchi ya Tanzania. So mwaka 2020 wakati nikijipanga kwa ajili ya kumtumikia Mungu, nikawa nawaza tunafanya nini basi. Kwa hiyo tukaona kwenye kupitia social media zetu tuna marafiki wengi ambao wanatufuata kwenye hizo social media, tukasema tuwashirikishe mpango tulionao kama kanisa wa kuhakikisha tunahubiri Injili nchi nzima. Kwa hiyo tukaweka matangazo huko. Ninachotaka nikwambie, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya jana, kwa sababu wakati tunawatangazia tuliwaambia siku ya jana tutakutana, na tulikutana hapa hapa. Niliwaambia watu tukutane mahali hapa tuweke mikakati ya kuhubiri Injili mwaka 2020. Ninachomshukuru Mungu, siku ya jana kulikuwa na idadi ya watu zaidi ya 200 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wakiwa tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu mwaka 2020. Hili sio jambo dogo kwenye ufalme wa Mungu. Wanaoelewa kwamba Mungu anabarikiwa na watu wanaofanya kazi yake, hasa kwenda kuhubiri Injili, wakiinua mikono miwili juu wampigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Na baba pamoja na mama nawashukuru sana. Pamoja na ratiba nyingi alizokuwa nazo askofu, siku ya jana nikamwambia Bishop, tunaomba uje utufungulie, kwa sababu tunajua mzigo ni wewe, Mungu alisema na wewe ukauambukiza kwetu. Baba akaja mahali hapa katufungulia tukio na likaenda vizuri. Na shukrani za kutosha mbele za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na nikwambie tu wewe ulioko Mito ya Baraka, kama hujajiandaa kuhubiri Injili mwaka huu, kila la heri. Sisi wenzako tunaingia kuhubiri Injili nchi nzima. Asante kwa ajili ya viongozi wa idara ya uinjilisti, asante kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Joel. Jana tumekuwa naye, tumepanga mikakati ya kuhakikisha tunapiga kazi ya kutosha, kwa sababu watu wapo. Unaelewa? Unajua ile unavyosema maandiko yanasema Mungu atainua hata mawe. Sasa imagine watu tu kutoka kwenye social media wanajitoa sana, sisi tunataka tukahubiri Injili. Wengine hawajaokoka, tumeongoza sala ya toba, wengine kutoka kwenye makanisa ambao hawahubiriki, sasa sisi tunakuja. Tumekuwa na timu kubwa ambao